Fardosa. Asalamu alaikum.
Walaikum salam.
Mambo.
Salama. Karibu karibu.
Asante.
Haya, umetokea wapi?
Naona ni usafi. Nimetoka tu hivi pale hivyo karibu na niko na umbea dada, lazima nikupashe.
Haya, karibu kae. Haya, nipashe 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 nipashe.
Sijui utasikia na wapi. Nakwambia sikiza na masikio zote mbili. Hebu zitege.
Hata nimeshatoa kitambaa na zitega, niambie.
Jana usiku nakwambia ilikuwa ni sahani na vijiko na kisu zina fly.
Wapi huko?
Kwa Mama Moha.
Nini ilikuwa?
Mama Moha na Baba Moha jana ilikuwa fight.
Ni hapa tu.
Vita ni hapa tu. Nakwambia visu zote zina fly msee.
Hii ni ile. Ai.
Hata sijui utasema hiyo ni gani. Hii ni World War 3 kwa hiyo nyumba.
Nipe nipe zote. Hapa tu.
Hapa tu ngumi. Nakwambia tuko tunalala ni twa twa mangumi tu.
Woi Mama Moha.
Mama Moha huku nje yeye na bwana yake ni couples goals, matching outfits.
Ehe. Ehe.
Ndio wale tunawamezianga mate nakwambia, lakini jana usiku ilikuwa kinyume.
Kweli dunia iko na mambo. Mama Moha na Baba Moha ni hapa tu usiku.
Mama hapa tu nakwambia mi hadi sikuamini, lakini alafu
Na venye wanapendana. Nipe nipe. Nipe.
ulikuwa unasikia ati wewe kwenda huko unajifanya nini nini, huyo ni nani? Nilikupata naye jana, niliambiwa.
Mimi hata nimeshtuka venye umeniambia hapa tu jana usiku. Na venye kalikuwa amebonda asubuhi hata hana mashughuli.
Hapa tu ndo maana sasa ndo hiyo hakuna alama yote kwa uso hivi, yani kuonyesha kwa amepigwa.
Couples goals ati.
Couples goals sisi tunajua hivyo, lakini ndani ya nyumba ni visu, ni kuku na mafuta na maji hawapatani.
Ati. Nipe.
Wacha tu.
Sijajua.
Hey, nakwambia hadi nilishtuka mse, hata sijalala. Imeniwasha hiyo udaku hivi, nakwambia nilisema nitafika saa ngapi kwa Fardosa nimpashe.
Na sasa wewe umezunguka asubuhi yake ukafika hapa tu.
Ndio hii sasa mimi nakuletea udaku ukiwa moto moto, ready to serve you.
Hehe, umenishtua sana. Mama Moha mmoja.
Hiyo ni ya kushtua. Huyo mmoja tu huyo. Lakini kabla hiyo yote nakwambia Mama Moha simuone hivi, kule anakusemezana mbaya sana.
Ehe. Mimi nikafanya nini kwa maisha yake huyo mwanamke?
Ndio wewe moja. Wewe una usafi, hata kikombe kimoja huwezi ondoa, nyumba yako chafu chafu. Niambie yapi
Ndio maana amechapwa ba. Jana usiku alichapwa kwa sababu ya nini? Umbea tu. Na ujuaji, mchafu ni yeye. Bwanake kila siku ni kumchapa, uchochezi.
sasa yeye?
Mimi
Wewe Fardosa mmoja tu.
ukikuja hapa ulikuta uchafu hapa.
Mimi pata ufanye usafi wewe mwenyewe.
Mimi namaliza vyombo yangu, mume wangu ndio huyo analala huko. Chai nilishapika kitambo.
Sasa wewe nakwambia Mama Moha kusemezei mazuri kule nje. Wewe CV yako mbaya.
Mimi na yeye nitaenda kumtafuta sai sai, ukitoka hapa hivi tunafuatana.
Nakwambia unafaa kupasha moto, unafaa kujitayarisha kule mnaenda kukunyana mangumi, ino adhera dada.
Lazima tutapigana.
Valia trouser.
Lazima.
Naondoka naenda kupika chakula manzesma.
Sawa, we karibu.
Haya.
Asante kwa hii nini.
Haya, shukran sana.
Karibu sana. He, mwanamke wa watu ananiambia ati sijui kuosha nyumba, sijui kuosha vyombo. Oh, mimi ni mchafu. Leo ndo atajua ajui sasa.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam wenzangu, ni aje?
Poa sana swahiba, vipi?
Siku mingi, alhamdulillah. Wapi vya asubuhi?
Nitoka kule kwa Fardosa.
Ah, mashallah, semaje?
He, akusemezei mazuri dada.
Mimi yepi tena?
Ndiyo wewe. Yasema jana ulitandikwa mangumi manini. Mbona una vidonda?
Mimi nikapigwa nikapigiwa mimi.
Mbona una mangumi? Ndio wewe moja, mama hakuna mwingine.
Ha, mama, ha, mimi tu basi najua.
Ndio sasa wewe ulitandikwa jana nasikia.
Ah, jameni, mimi. Oh, mama nchibua nchibulia nini huyo?
Ndio.
Atankuta huyo.
Sijui.
Anataka nini huyo?
Yuko pale pale, nenda kamuulize sasa tabiri.
Basi yeye akaa tu pale pale unaongelea.
Ndio.
Ngoja ngoja sasa. Basi kule mferejini nitamkuta leo. Leo ni mimi na yeye. Amekaa kakosa kitu cha kuongelea akaona ha mama Moha sasa ndo story, si ndio?
Kabisa. Mama Moha ndo topic leo.
Hey, atanitambua leo.
Leo asemezewa dada.
Ngoja. Na mimi huyo wacha nimkute leo. Ha, ni mimi na yeye.
Ehe, nenda kamkute.
Ngoja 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 utaona.
Sawa dada. Katambe kamewaka. Kashikane.
Mangumi. Hey, Uba, msupa. Dada, nimekumiss. Nimekuhata.
Wacha.
Mambo.
Poa sana.
Hakuna simu hapa hivi. Vipi vipi?
Poa sana.
Upo?
Nipo.
Hali yako?
Alhamdulillah.
Uko mzima?
Namshukuru Mungu. Ah.
Nimetoka hivi juu. Nakwambia mpatana na Mama Moha.
Wacha.
Mama Moha pale nje yuasema wewe umewakosanisha yeye na bwanake.
Ah. Mimi?
Ndio, ube mwingine upo. Ni wewe.
Ha, alisikia wapi?
Wewe ndio ulifanya jana usiku wapigane na bwanake, amesema hivyo. Wewe na hata hiyo simu unatumia Fardosa, sikiza, Fardosa asema hiyo simu unatumia bwana wa Mama Moha ndo akununulia.
Eh. Oh. Fardosa.
Fardosa pia kasema hivyo, Mama Moha pia pale pasema wewe ndio umemgombanisha yeye na bwanake.
Nani aliambia mama, nani aliambia Fardosa mimi nimenunulia simu na baba wao?
Ah, mimi sijui, yeye ndo ameniambia hivyo.
Ha, wanaweka choki na vituko.
Ah, wanawake kazi yao nini nyingine bila umbe, nakwambia. Ah, wanawake pikipiki la posta, yuatoa hapa yuapeleka kule, yuatoa pale wapeleka pale. Hiyo ndo kazi yao. Hiyo si siri, nishakwambia dada, nishakwambia.
So umewacha wapi?
Nimeacha Mama Moha akienda kwa Fardosa. So nadhani wako pale kwa Fardosa yuongea labda.
Sio story ulisikilia wapi?
Sasa si yakwambia Mama Moha mwenyewe kaniambia. Ananiambia wewe wasema yeye na bwanake waligombana juu yako, wewe ndio ulisema hivyo.
Sasa iko hivi, yeye mwenyewe atakuja kushota maji, tutamgoja.
He, tumgoje tuwasubiri tuone.
Haya, shogangu.
Haya sawa.
Haya.
Nakwambia watu wamenisema wamechoka. Nakwambia leo watatambua Mama Moha ni nani. Ngoja kwanza. Mama Moha hii, mama wewe, hebu ngoja hapo kwanza. Fardosa. Simama hapo kabla hujaingia.
Sema.
Nikuulize, ni gani yako nimekula?
Kuna nini yangu makula tunaona?
Niambie mwenzangu, kwa sababu kama kuna mali nimekukanyagia, kama unataka nitoke nitoke, basi wewe uingie kwa muishi na Baba Moha, si ndio?
Hii maneno yote umetoka nao wapi?
Ha! Sidira mdo ameniamkia asubuhi asubuhi, amenipasha, amenikuta kwa barabara. Oh, sijui Fardosa amesema, Fardosa amesema. Hey, mtanikoma.
Na kweli unapenda umbea, ndio maana umekuja ukijirusharusha ni kama wewe ndo nani.
Umbea inauma mwenzangu. Yaani mimi unakaa tu unaona useme mimi nimepigwa asubuhi na bwanangu, si ndio?
Na uko sure ni mimi ndo nimesema hiyo maneno yote?
Ha! Nitakosaje kuwa shua kama nimeambiwa na Dhiram asubuhi ameniamkia, nitakosaje kuwa shua?
Aliniambia ulimwambia mimi ni mchafu. Niambie uchafu yangu ilitokea wapi?
Ha? Mimi nikasema hivyo?
Ndio.
Hai, hapana. Ha?
Hebu niangalie vizuri.
Mimi naona kuna kitu moja iko hapa hivi. Dhiram anajaribu kutugonganisha, si ndio? Juu mimi sijasema.
Mimi nakaa kwako nakaa mchafu.
Hapana, mimi najua si mchafu mwenzangu, mimi sijasema.
Wewe na baba Moha mnatoka wapi kwa maisha yangu?
Ah!
Yangu yeye inanisumbua.
Mwenzangu, mimi sasa mimi sijasema hayo, lakini wacha nikwambie mwenzangu, kama mimi sijasema wewe hujasema, basi mwenzetu nakaa tunataka kutugonganisha na tutamkuta mwanamke huyo.
Haina shida swahiba. Ako wapi huyo mwanamke mwenye alikuambia hivyo?
Sijui amka, sijui asema aenda huko hivyo, anaenda kuta nani uba huko, sijui kwa mfereji, sijui nini, anasema tu amejibeba beba, amejizoazoa yeye na maneno yake. Ah, ai, hapana.
Sawa sahiba, asante sana. Kwa hivyo tunafaa kwenda huko chini.
Acha tumkute.
Twende.
Ha, bacha niekee hii hapa kwako, hata niekee hii hapa kwako, twende tumkute.
Naenda kuchotea mume. Sawa.
Ha, hey, mwanamke huyu.
Leta nikuweke.
Haya ya ya ya.
Haya, karibu karibu sana.
Asante, hebu harakisha twende, harakisha twende. Ngoja, ngoja, ngoja. Ako wapi huyo?
Mimi siwezi kubali maneno.
Hey, hey. Atatuona leo. Leo utatuambia.
Eti umesema baba Moha
Wewe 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 wewe.
nini umbea gani inaendelea?
Mbaya.
Ulisikia wapi Baba Mohamed nilia simu na ulisikia wapi nilivunja boma ya watu?
Haya, kwani wewe ulitoa wapi hiyo umbea wote ati mimi nimekufanya, nimesema umenunua simu, sijui oh umefanya nini?
Nani huyo kisabasi alikupelekea udaku?
Mi Dira mwenyewe ndo akuja akaniambia, wewe umesema mimi nimenunulia simu na nimevunja boma ya watu. Mimi udaku ndo sitaki.
Huyo ni pikipiki umbea, mwanamke mwenye ana maisha ni kuamka asubuhi udaku udaku udaku, hakuna kitu ingine. Asubuhi na mapema ndio huyo. Ha! Salamu alaikum, salamu alaikum. Wapi? Ulisikia wapi nilisema baba Moha alikununulia simu na ukavunja ndoa yao?
Mimi Dira ndo aliniambia.
Haya, niepushe na umbea tafadhali. Huyo Dira ndo atakipata.
Wacha tumkute. Mimi nakwambia wacheni tumkute, atuambie alisikia wapi, alionea wapi, ndio hii story ishe mara moja.
Okay, well and good.
Wacha tufanye hivyo.
Sawa.
Wacha tuende tumkute.
Mwanamke huyo.
Hey!
Kuja.
Twende twende twende, leo huyu atatujua huyu.
Haya wewe.
Kuja hapa. Haya kidudu mtu huyu uje. Pikipiki posta.
Mama
Pikipiki posta.
Hey!
mama
Umbea ndo ulipenda.
Nini
mama hapa.
Tuambie ulisema nini?
leo hauna kitu ya kufanya mwanamke, una shughuli, una maisha.
Hauna kitu.
Mimi nitasema nini?
Utaacha umbea wewe.
Utaacha umbea wewe, utaacha umbea. Ngoja hapa.
Utakukemea.
Acha umbea.
Kuja, acha umbea, umbea.
Kuja hapa.
Naenda kila siku.
Sema sema. Kuja hapa. Ngoja wewe, utatuchafua wewe. Ni nini?
Asubuhi ulikuja kwangu ukaniambia mama Moha na baba Moha walikosana.
Ah, sijasema lolote.
Nikupigwa tu hapa tu hapa tu.
Haya, ndio hiyo basi, kama haijatosha ukakuja ukaniambia oh, sijui Fardosa amesema hivi amesema hivi. Haya, hebu tuambie ulisikia wapi?
Sijasema mimi, sijasema. Nyamaza, mimi mwenyewe ulikuwa kuja ukasema mama amenunulia mimi simu na nakosanisha baba mwana mama navunja boma watu.
Aje.
Mwanamke ni msabasi.
Sijasema chochote. Sijasema lolote. Sisi ni waongo. Niache, mimi sijasema chochote.
Unatuita sisi waongo?
Bismillah, bismillah, bismillah.
Sijasema.
A'udhu billah. Wewe jamani, jamani, mnafanya nini nyinyi? Wewe kidogo kidogo tafadhalini.
Mama mbea huyu.
Kidogo kidogo tafadhalini.
Hapana. Uongo, uongo, uongo.
Subiri, subiri tafadhali.
Ngoja kwanza.
Nini iko hapa?
Mimi sijasema hayo yote, wananiekelea.
Subiri, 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 subiri.
Mimi sijasema.
Subiri, subiri, subiri tafadhali.
Mimi sijasema, wananiekelea. Wanatafuta tu sababu ya kugombana hawa. Mimi sijasema.
Wewe subiri, subiri. Kitu gani kwani hiyo maneno gani inaendelea hapa hiyo?
Sijasema. Ni kweli mimi sijasema.
Hiyo maneno gani hiyo? Hiyo ni hatari sana hiyo.
Wanawake wa Mbeya hawa wananigombanisha.
Vipi nyinyi? Tafadhali sana.
Sijasema.
Msilete ploti kwa aibu kwenye estate nyinyi.
Ni kweli sijasema, wadaku hawa.
Nyinyi wasichana wa Kiislamu, wanawake wa Kiislamu, muulizana nini nyinyi?
Wao wenyewe waulize.
Jamani. Nyinyi mbona muulizana nini nyinyi? Mkae na adabu nyinyi, mwe na heshima zenu. Mwatuaibisha kwenye hapa kwa estate bana.
Sijasema, mimi sijasema lolote.
Hayo hayafai haya.
Haya yote ni umbea wao tu.
Wacheni haya maneno haya, hatuwataki tafadhali sana.
Kweli.
Haya sio hivyo, sio hivyo. Tulizeni nyinyi tafadhalini.
Sijasema lolote mimi.
Sio hivyo, sio hivyo.
Mwanamke atoka kwake asubuhi na mapema ni mdomo.
Tulizeni. Kuna sheria ya dini tafadhalini. Wacheni hayo tafadhalini. Mpumzike, mwache hayo.
Tuyache aje, tuyache aje.
Tafadhali, tafadhali.
Ngoja, ngoja, ngoja basi nikwambie.
Tutakaa tuzungumze.
Wacha basi nikueleze. Amenikujia mimi asubuhi ananiambia, oh sijui huyu asema mimi nimepigwa na mume wangu, oh sijui nini nini. Haya, kama haijatosha, hebu sikiza.
Asubuhi alikuja kuniambia mama Moha na bwana wake ni kuchapana hapa tu, na akasema mama Moha, akasema mimi ni mchafu.
Ehe, nikasema.
Na
Bismillah.
Amekuja kwangu, nilikuwa naishotelea pale maji.
sijasema yote, mimi sijasema.
Akakuja akasema Fardosa amesema baba Mohamed nilia simu na nimevunja boma ya watu.
Alafu asema tumwache.
Wewe, subirini wewe.
Sijasema sijasema.
Sasa wewe sikiza, wewe. Wewe mimi nakujua wewe umbea wako wewe. Nakujua umbea wako wewe. Wewe. Mimi nakujua umbea wako tafadhali sana.
Mbea, msi mbea.
Tafadhali sana. Wakome wanawake wenyewe.
Mwambie.
Wacha.
Umezidi wewe.
Wewe tafadhalini. Tosha, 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 tosha.
Mnafuku mwanamke umbea.
Tosha, tosha tafadhali. Tosha, tosha, tosha tafadhali.
Sijasema haya yote.
Tosha, tosha tafadhali, tosha.
Nyinyi wenyewe tu katika kunigombanisha, mimi sijasema.
Tosha, tosha tafadhali. Tosha.
Kila kitu navaa ni umbea
Sijasema
Wewe nenda
tu.
lolote.
zako wewe, nenda zako wewe. Nenda zako tumalize hapo maneno. Nenda zako wewe.
Umbea bado tujamalizana na
Wewe.
Kweli mimi sijasema.
yeye.
Twende zako.
Mwache huyo, mwache huyo msabasi.
Na kuondokea uende wapi mbea?
Wewe acha wewe.
Sijasema lolote mimi,
Wewe.
Kazi tu ni
sijasema.
Mwache mama, mwache mama.
umbea.
Nyinyi wenyewe katika
Twende wewe, tuongea na wewe huko mbele huko. Twende wewe, twende na wewe. Twende. Twende hii maneno hii umekuwa Haya mabaya sana haya.